Karibu katika channel yetu ya Digital Afya. Natambua kwamba wanafamilia wengi na wanawake wengi hutamani sana kupata watoto mapacha. Sasa leo nitakuelezea sababu tano ama njia tano ambazo zinaweza kupelekea mtu kupata watoto mapacha. Sababu ya kwanza inaweza kupelekea mtu kupata watoto mapacha ni historia ya mapacha kwenye familia. Watu waliozaliwa katika familia ambazo zina historia ya kuwa na mapacha wana uwezekano mkubwa sana wa kupata watoto mapacha, au ambao wamezaliwa mapacha wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata mapacha. Hivyo uwezekano wa kupata mapacha inahusishwa na vinasaba. Lakini pia sababu ya pili ni urefu na uzito wa mwanamke. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wenye uzito mkubwa zaidi ya BMI 30 wana uwezekano mkubwa wa kupata mapacha. Lakini pia wanawake warefu wana uwezekano mkubwa wa kupata mapacha kuliko wanawake wafupi. Sababu ya tatu ni umri wa mwanamke. Wanawake wenye umri zaidi ya miaka 30 wana uwezekano mkubwa sana wa kupata mapacha kutokana na kuongezeka kwa utengenezwaji wa homoni ya wanawake aina ya follicle stimulating hormone ambayo inahusishwa na uzalishaji wa mayai ya mwanamke. Hivyo kuongeza utengenezaji na uwezekano wa mayai mawili kurutubishwa na mbegu za mwanaume na kupelekea kupata watoto mapacha. Lakini sababu ya nne ni matumizi ya dawa za homoni. Wanawake waliomaliza kutumia dawa za uzazi wa mpango wana uwezekano mkubwa wa kupata watoto mapacha endapo watashika mimba muda mfupi baada ya kuacha kutumia dawa za uzazi wa mpango. Hii hutokana na mabadiliko makubwa ya homoni yanayotokea baada ya kuacha kutumia dawa za uzazi wa mpango ambao hupelekea uzalishaji wa mayai mengi na hivyo kupelekea kuongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Lakini pia baadhi ya dawa za homoni zinazotumika kuongeza uzalishaji wa mayai zinaonekana kuongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Njia hii ndio hutumika zaidi duniani katika kuongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Hivyo unapotaka kupata watoto mapacha ni vizuri ukawasiliana na mfamasia ama daktari kukupa ushauri wa namna ya kutumia dawa zinazoweza kuongeza uwezekano. Lakini pia njia ya tano na njia ya mwisho ni baadhi ya vyakula. Baadhi ya vyakula kama vile maziwa ya ng'ombe yamehusishwa na kuongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Hivyo matumizi ya maziwa ya ng'ombe japo glasi 5 kwa siku kunaongeza uwezekano mkubwa wa kupata mapacha kwa mama ambao wanatamani kupata watoto mapacha. Lakini pia chakula kingine ni viazi vitamu. Ulaji wa viazi vitamu vilivyochemshwa na kuvila na maganda yake kunaongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Maganda haya yanasemekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuongeza uwezekano wa kupata mapacha. Lakini pia kwa wanawake ambao hawajawahi kupata watoto au wanatamani kupata watoto, ulaji wa viazi vitamu ambavyo vina maganda yake vilivyochemshwa huongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Na mimi nitakuwa nimeelimika na somo hili. Nakumbusha kusubscribe, bonyeza alama kengele, comment hapo chini, share pia na wengine.